Maelezo ya upotoshaji kuhusiana na chanjo hii ambayo inatolewa. Lakini mtaalamu wetu ametuambia, viongozi wetu wametuambia, rais wetu ametuthibitishia kwamba tuliamua kuruhusu hii chanjo iweze kutumika baada ya kufanya utafiti. Kwanza Shirika la Afya Duniani lilifanya utafiti kama alivyotuambia mtaalamu, chanjo zingine zote ambazo aliona kwamba zina mashaka ziliondolewa, zikabakia zile chanjo ambazo zimethibitika kabisa kwamba ni za ubora na hazina madhara yoyote kwa afya ya mwanadamu. Lakini nchini Tanzania hatukuamini tu utafiti wa WHO, wataalamu wetu wa afya nao wakafanya utafiti wakajiridhisha kwamba ni aina gani ya chanjo ambayo kwa mazingira yetu haya ya Tanzania tuweze kuiruhusu kutolewa. Tukapata uamuzi wa kuruhusu chanjo hiyo ambayo sasa tunaitumia. Lakini mpaka sasa tangu chanjo imeanza kutolewa hakuna madhara yoyote ambayo yamethibitika kwamba watu waliopata chanjo wamepatwa na madhara. Lakini hata hapa kwetu Gairo, kwa sababu waliochanja tunawafahamu, tunaishi nao, ni wenzetu, mko wengi ambao mmechanja, lakini hakuna mtu ambaye amethibitika kupata madhara ya hii chanjo ya Uviko 19. Haya yote inaashiria kwamba chanjo yetu ni salama, haina madhara yoyote. Lakini ili tuweze kuondokana na hili janga, ili tuweze kupunguza vifo au kuondokana na vifo vinavyotokana na ugonjwa wa Uviko 19, ni lazima wananchi wengi wapate chanjo. Tumetolewa mifano hapa kwamba saizi ziko nchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida kwa sababu wamefikia kiwango cha juu cha uchanjaji. Hakuna maambukizi ambayo yanatoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Lakini hata wale ambao bahati mbaya wakapata maambukizi, virusi havina nguvu tena ya kuweza kumsababishia madhara makubwa yule mtu ambaye amepata hicho kirusi. Kwa hiyo virusi havina uwezo wa kumsababishia huyo mtu kuweza kwenda hospitalini kwenda kulazwa. Moja kwa moja vinakuwa vinaondoka kwa sababu miili inakuwa tayari ina askari ambao wanakinga miili yetu. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi wananchi wa Gairo tuna wajibu wa kwenda kuchanja. Na hii kamati ya afya ya msingi ya wilaya ndio kamati ambayo imepewa dhamana, inayo jukumu kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wenzetu wa wilaya ya Gairo kwa kiasilimia kubwa wanakwenda kupata chanjo. Kama nilivyosema, tuliita kikao cha kwanza tulizungumza, lakini baada ya serikali kuongeza mikakati mingine tumeita tena kikao cha pili. Kwa kikao chetu hiki lengo lake hasa ni kuweza kuendelea kujengeana uwezo, kwa sababu naamini ninyi ni wajumbe muhimu sana. Haina maana kwamba wajumbe ambao hawajaalikwa hapa sio muhimu, hapana. Tumeamua kuwachukua ninyi wajumbe wachache tuwajengee uwezo ili muweze kutusaidia kwa wananchi wenzetu kwenda kutoa hii elimu, kwenda kuhamasisha ili hii kasi ya uchanjaji iweze kuongezeka. Na mtaalamu hapa ametuambia kwamba tumeongezewa chanjo zingine 1000. Kwa maana yake zile 1000 kama na 448 na kama nane hivi zilizobakia zile 1000 kuna kama 2000 na mia ngapi. Kwa hiyo ili ziweze kukamilika, maana yake kuisha, sisi sote tuna wajibu wa kwenda kufikisha ujumbe ambao tumeupata ili kujenga uelewa zaidi kwa wananchi wenzetu, wajitokeze waende kuchanja. Na kama alivyosema kwamba kutokana na hii elimu ambayo tumekuwa tukitoa, watu wanahamasika. Kuna wengine walikuwa hawajafikiwa tu na hii elimu ambayo ilikuwa imetolewa, kwa wanakuwa tuna habari zile ambazo ni hasi kuhusiana na chanjo ya Uviko 19. Walikuwa hawajapata taarifa hii ambayo ni chanya kuhusiana na Uviko 19. Kwa hiyo tukijitahidi, tukitumia haya maarifa ambayo leo hii tumeyapata, naamini Gairo pia tutakuwa katika miongoni mwa halmashauri ambazo zimefanya vizuri katika zoezi la uchanjaji, lakini pia tutapunguza hivi vifo. Sababu kwa takwimu ambazo tumeziona kwa takriban kwa miezi hii mitatu, karibia watu 72 ambao wameonekana kupata virusi vya korona, lakini kati yao karibia watu 22 ambao wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa wa uviko. Sasa hii ni kwenye wilaya ya Gairo, wilaya ambayo ina watu wachache, wilaya ambayo ni ndogo sana. Kupoteza watu 22 katika kipindi cha miezi mitatu ni watu wengi mno, na hii ni kiashiria kwamba ugonjwa bado upo na inaendelea kusambaa, lakini wapo wenzetu ambao wanaendelea kupoteza maisha.
Kwa hiyo kamati hii sasa tumepewa kazi kubwa ya kwenda kuifanya kupunguza vifo vinavyotokana na uviko 19. Manake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vifo hatuwezi kuvizuia, lakini kwa uviko 19 kwa uwezo aliotupatia tunaweza kuvizuia. Kwa hiyo kamati hii ina wajibu wa ziada, ina jukumu kubwa la kwenda kufanya hii kazi muhimu ili tuweze kuwaondoa wananchi wenzetu kutoka kwenye hili janga la uviko 19. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwaomba sana wajumbe wa hii kamati, tutumie fursa hii sasa kuweza kutoa maoni, kuweza kushauri, kuuliza maswali juu ya yale ambayo yamewasilishwa ili tuweze kuboresha mpango mkakati wetu wa kuharakisha na kushirikisha wananchi wenzetu katika zoezi hili la chanjo 19. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa nawakaribisha kwa maoni, ushauri na mambo mengine ili tuweze kuboresha mpango wetu wa kuweza kuharakisha na kushirikisha wananchi wenzetu.